Zile ambazo za kupekenyua. Nikwambia za kupekenyua, unanielewa eh? Ni zile unadonoa donoa alafu unapata pengine cha
Unakuwa kama panya anakuma alafu anapuliza.
yes.
Unasikia kama raha fulani na uko kwenye usingizi, kumbe una
Ewa Kaduguda.
Tunaziomba hizo taarifa.
Kaduguda una akili sana mzee wangu.
Yuko chuo kikuu huyu.
Sio chuo kikuu bwana.
Peter, mara zote Peter na wasikilizaji, kocha Fadlu Davids amekuwa furahishwi sana na ile safu ya ushambuliaji wa klabu yake, na amekuwa mara nyingi inawezekana akiwaelekeza jamani, changamkeni, changamkeni, mimi ni kocha mkuu hapa nasikilizwa na tunaelekea kwenye dirisha dogo, kwa hiyo tuchangamke, tuchangamke.
Kuna majina yameshawekwa mezani.
Sasa inawezekana pia ni kuwafanya labda warudi mchezoni kuona kweli, maanake ukiona anapasha striker ujue kuna striker anataka kutolewa. Kwa hiyo sasa yote kwa yote inatajwa ndani ya klabu ya Simba upo mkakati mkubwa tu na mkakati wa kimkakati. Unajua kuna mkakati na mkakati wa kimkakati.
Twende kwenye point Makoa, mbona unazunguka sana?
Sasa nawaambia, nawathimulia sasa
Ngoja kwanza, mbona una haraka?
Ngoja sasa nikwambie kitu Makoa.
vizuri.
Ngoja nikwambie kitu Makoa anachokosea.
Ngoja sasa mimi nikwambie, mimi namalizia.
Wewe si umepewa nafasi umeongea.
We tulia, we tulia Peter.
Ngoja basi nikwambie, ngoja nikwambie kitu Makoa.
Mimi nawaibia siri wasikilizaji wetu.
Unajua Makoa unachokifanya msikilizaji aone kama sasa yani wewe unapanda mlima au unashuka. Unajua kuna saini ya bosi na saini ya sema tu straight bana ni fulani.
Okay, sawa. Mimi nakwenda. Sitaji jina. Ila kuna striker, kuna mshambuliaji anatajwa kujoin kwenye dirisha dogo, lakini pia kuna kiungo mkabaji
Ila nini?
So dakta.
mwingine anatajwa kujiunga na klabu ya Simba.
Ni nani?
Yaani nimetaja kwenye nafasi, nimetaja nafasi, nimetaja position nje ya nchi, nimetaja position, nafasi ya pale kuna Ateba na Dese Mukwala.
Umumu wanatoka umumu ndani ya nchi, nje ya nchi, eh? Mbali na huyu aliyopo sasa hivi amekaa karibu miezi mitatu. Hakuna mtu amekaa humu ndani miezi kama mitatu au miwili hivi. Anasubiri tu kucheza Simba.
Aliyekaa miezi mitatu ni nani? Elie Mpanzu.
Kuna Ateba na Dese Mukwala. Mmoja inawezekana akampisha mwenzie, lakini pia imeonekana kuna mwarobaini, yani kuna tatizo ambalo bado halijapata mwarobaini wake, kiungo mkabaji pale Simba. Ndio umegusia hapa swala zima la kuelekea usajili, na hebu niambie.
Sasa mimi nikikwambia kitu Makoa, tatizo la
Ndio.
Simba sio huku ambako panazungumzwa.
Na mimi ndo nilikuwa nataka nikuulize ili ujibu hapo.
Tatizo la Simba mimi binafsi naliona kwa namba 10. Ndio Simba wana shida hiyo.
Wana shida hiyo.
Na Simba wanahitaji kumpata namba 10 ambaye
Unajua Peter na Makoa, niwaambieni, ukiwa na mgonjwa wako kama kuna dawa umeambiwa inamponyesha lakini mgonjwa hataki kunywa, mpanue hata mdomo kwa nguvu, muingize dawa anywe.
Ndio. Ndio. Anywe. Yaani lazima anywe.
Yaani nia ni kumponesha. Mimi niliwaambieni tangu mwanzo, katika maeneo ambayo Simba wamekosea ni striking force.
Ndio.
Tangu mwanzo niliwaambieni na nimekuwa nikilisema hili. Unajua nikwambie, ufundi wa mpira ulivyo, beki inaweza mkailaumu kwa kuzuia mpaka ikachoka kama mpira haukai mbele kabisa.
Ndio.
Angalia inafanya kazi kwa sababu
Yaani beki inafanya kazi mpaka inasema jamani, sasa nipumue kidogo.
hawa jamaa
ni kweli kabisa.
Aidha mtoe mpira, aidha mtu aumie.
kwa sababu ukiangalia Simba wanavyocheza kule mbele, mpira hauwezi kukata sekunde au dakika, yani wakaucheza wao,
Sharudi nyuma. Na wana Simba wamekuwa na shida sana ya kupiga back pass.
yes, back pass kule mbele mpira haukai.
Wanapiga sana back pass.
Kwa hiyo mtaona kila wakati kama mpinzani yuko na mabeki wa Simba watachoka wale kina Abdullah
Haufiki. Abdulaziz paka wanajiweka wenyewe.
mpaka wanajiweka wenye goli, kwa sababu hakuna beki yoyote anataka kujifunga, hayupo.
Yaani paka wanajiweka wenyewe. Beki hazirelax kabisa, ziko busy muda wote.
Lakini ile pressure ya wapinzani ndio inakufanya sasa wewe ujikute la kumbe nimeutumbukiza mwenyewe.
Unajua anachokiongea Kaduguda ni kitu ambacho kipo wazi
Ndio.
Yeah.
Of course.
kwenye football, si ndio?
Yeah.
Ili timu yako iweze kuwa na wakati bora kumiliki kupata matokeo uwanjani,
Ndio.
Yeah.
unapaswa kuwa na striker ambao wanaweza kukaa na mpira juu.
Of course.
Na mimi niwaambie tu ukweli, Simba Sports kumpata Leonel Ateba walilamba dume sana.
Ndio.
Ndio.
Walilamba na bado paka dakika yuko sawa sawa sambamba na Leonel Ateba.
Dume mno Lionel Ateba. Yaani mimi nakwambia hivi, tatizo la Simba liko namba 10. Yaani Jean Charles sio mbaya, Sio mchezaji ambao unaweza kusema kwamba
Ndio.
Lakini
unamuunderrate, lakini kuna namna ambavyo anahitaji kupata mtu mwingine atamchallenge ili aongeze uwezo wake.
nani
Ampe changamoto.
katika watu waliocheza vibaya, sio sisemi ni mbaya, watu waliocheza vibaya kwenye mechi ya juzi ni huyo John Shale.
Ndio maana nakwambiaje, ule sio uwezo wa Jean Charles ambao watu wengi wanamfahamu.
Maana mpaka unashangaa hivi kocha hamuoni huyo
Umeelewa?
Amuoni.
akambadilisha ndio akatuwekea mtu.
Ndio maana nakwambia hivi, anahitaji kupata mtu mwingine ambaye anaweza kuwa kumpa challenge. Kwa mfano, yule Feisal Salum ukimdondosha pale Simba Sports, yule Jean Charles anabidi akae bench.
Ndio.
Unataka kutuambia kwamba sasa ile siri uliyokuwa unataka kunong'ona na sisi ndio Faisal anakuja Simba?
Mimi sijasema. Makosa kwa anazungumza vya kwake. Mimi sijasema.
Kwa sababu ungetoa mfano hata
Ungetoa mfano
Nimetoa mfano mimi.
wa mchezaji wa Tabora si yuko nani kule? Kwa nini utolee Faisal?
Nimesema hivi, yule Faisal wa Simba wa Azam.
Ndio. Wa Azam. We basi ushakuelewa. Ulikuwa unazunguka sana.
Unazunguka sana basi tumeelewa.
Sasa kwa hiyo hapo kwa ufupi
Sijamaliza. Sijamaliza. Ulimi hauna mfupa.
unawahakikishia wasikilizaji wetu kwamba muda wowote Faisal
Ulimi hauna mfupa.
Yule Faisal wa Simba.
Salum anapokelewa pale.
Sawa sawa.
Ulimi hauna mfupa.
Maxi tunafurahi wenye Simba yetu.
Na labda nikuibie siri.
Kama anakuja mtu kama yeye kama Faisal.
Kaduguda. Kaduguda.
Mimi katika watu na waadmire kwenye mpira wa nchi ni Faisal.
Sasa nikuibie siri Kaduguda. Huyu Peter kwanza ni mjuaji wa vitu. Huyu Peter anajua mambo mengi sana.
Ndio, ndio. Sinusa nusa.
Alafu weko ni Kigoma kule. Peter huyu katoka Kigoma, ukimnusa sasa hivi bado ananukia shombo amegebuka.
Askari kanzu huyo. Sana sana.
Huko alikuwa na manguli wa michezo.
Usahau na ugali wa loe.
Inawezekana pia kwa ujuaji wake na jinsi alivyokaa na lile jopo la wanamichezo Tanzania na jinsi walivyo pekepeke, pengine unajua sisi kazi zetu kuna wakati tunajua, lakini kwa sababu sisi sio klabu husika hatuwezi kuthibitishia umma, ila tunawadonolea wasikilizaji wetu.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo Peter inawezekana katudonolea
Sasa.
Jamani, nimesema hivi.
Alafu usisahau Makoa, unapata tabu bure.
analojua
Kwa kipindi kile cha tarehe ngapi ile, mpira ulikuwa Kigoma.
Kigoma.
Kwa sababu kama bodi ya ligi TFF wako kule, mpira wako kule.
Si ndo nakwambia waandishi wote habari za michezo na Peter mwenyewe akiwemo, wako hoteli moja, wanazungumza lugha moja na wanapendanaga sana waandishi wa habari za michezo.
Kwa hiyo mtaka kuthibitisha kwamba kauli yangu ndo imepita.
Ndio.
Sisi tumeunganisha doti.
Ulimi hauna mfupa.
Basi sisi tunachukua tu kwamba
Ulimi hauna mfupa.
Haya, tuchukulie Faisal wa Azam.
tunaomba Faisal wa Simba haya.
Tutoe Faisal wa Simba, twende Faisal wa Azam.
Nyie mna balaa. Mimi niwaambie tu ukweli kwamba Simba Sports kama wanahitaji kufanya vizuri, wanahitaji kumpata mtu kama Faisal.
Ndio.
Yeah.
Okay, design ya Faisal Salum.
Design.
Design.
Ulikuwa unaongelea design, sio Faisal wa Simba sasa.
Wakikosa design wambebe yule.
Kama watamkosa mbadala, unajua, ngoja nikwambie kitu.
Vunja benki. Kwani nikwambie kitu Makoa?
Ndio.
Simba hii mnavyotazama, weakness ni chache sana
Ndio.
Ndio.
Of course.
kuliko vile ambavyo ilikuwa awali.
Of course, yeah.
Weakness ya Simba sasa hivi ni ndogo mno.
Ndio.
Mimi nakwambia hivi na uhakikishia. Simba hii ya sasa juu ina Leonel Ateba,
Ndio.
Yeah.
nyuma yake kuna Faisal Salum, si ndio?
Yeah.
Feilasufi.
Alafu kushoto yupo Kibu, kulia yupo Elie Mpanzu. Kwenye chini pale nyuma ya Faisal yuko Debora Fernandes Mavambo.
Ndio.
Alafu kwa chini kidogo yuko Kejefa au Ngoma. Alafu Shemalon, Abraza Kamza, Shomari Kapombe, Zimbwe Junior.
Hii Simba utaitaka hii.
Simba anataka kuchukua kombe la shirikisho Afrika.
Bwana, sisi tunakaa nje tunakula kashata.
Mimi nagonga meza hapa.
Yaani wewe Kaduguda, wewe unakaa tu sehemu na unakula korosho. Yaani kama wewe unasafiri kwenda Dubai una korosho unapewa kwenye ndege. Nakwambia hivi, Simba anahitaji kitu kidogo tu.
Ndio.
Namba 10 kama Faisal. Si ndio?
Ndio.
Ukimpata yule, ukikosa design yake, mchukue, kaweke hela, watu wataka hela.
Vunja kibubu.
Umenielewa? Na mimi sikufichi.
Kwani ili mng'oe Faisal pale unatakiwa uweke ngapi?
Hela ndogo tu.
Bei gani?
Hela ndogo.
Ngapi?
Hela ndogo.
Kwenye B
Sawa, sawa, ndogo
Haifiki.
inaweza kukosekana kama 300.
yamegebuka. Ndogo yamegebuka kama bei gani?
Kama
500 kwenye bi unaacha 500.
500.
500 nusu inabaki pale. Unaenda kumchukua. Unapata mchezaji mzuri sana ambaye tena kwanza amezoea ligi, anaijua klabu na kila kitu, kuliko kwenda kutafuta mchezaji mwingine ambaye kutoka nje kwanza azoee hali ya hewa, sio no, mpe vitu. Na moja kati ya kitu ambacho kilizungumzwa kwenye mkutano mkuu wa bodi ya ligi ambaye rais wa shirikisho alikuwa ni No, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF alikuwa mgeni rasmi.
Ndio. Ndio alikuwa mgeni rasmi Wallace Karia.
Alizungumza sasa hivi wanakuja kuleta ada za wanachama. No, ada za makocha.
Ada za makocha.
Umenielewa?
Makocha walipe ada.
Kama ambavyo wafanya wachezaji.
Ada ya leseni za makocha.
Ndio.
Umenielewa? Ndicho ambacho alikizungumza. Maana yake ni kwamba
Ina maana mpaka sasa makocha walikuwa hawatoi ada, wanakaa tu.
ni maelekezo aliyatoa rais wa shirikisho kule kwenye mkutano mkuu wa bodi ya ligi. Maana yake ni kwamba nilikuwa na relate hapo kwamba uhangaike mtafute mchezaji mwingine ambaye utakuja kuanza kuhangaika naye muda mrefu, si ndio? Umlipe pesa nyingi, uvunje sio mkataba wake, ufanye nini, unaweza ukashangaa umetumia kama B na kitu. Kwa nini usichukue hii B uende pale Azamu? Azam wanamtaka mchezaji ni muhimu, lakini mchezaji anauzwa. Unaweza kaa pale kama unataka timu yako ikae vizuri. Yanga pale wana Aziz Ki namba 10 na wanachama namba 10.
Unajua ngoja Peter nikwambie hivi, sisi wakati mwingine wa Tanzania tunaweza tukawa tuna vitu vizuri lakini hatuvioni kama ni vizuri.
Ndio.
Unajua wakati mimi nasema, samahani narudia maneno sio kwa nia mbaya, kwamba hawa kina Jobe hata Tandika wapo na Mwananyamala, maana yangu haikuwa kuwakashifu Simba wala nini.
Ndio. Ndio.
Simba ni klabu yangu na mapenzi makubwa kuliko watu wanavyoweza kufikiria na watu wengi wanajua.
Ndio.
Ni kwamba tunapochukua mchezaji nje ya Tanzania awe ni mtu kweli kweli.
Yaani kama ni kuleta changamoto kwa mzawa au kwenye ile position ile anayokwenda kucheza, basi ailete changamoto kweli kweli.
Ehe. Ndio maana kweli kweli, kwa sababu mtu kama Feisal unatoka hapa unaenda kuchukua mtu kama nani, na Feisal yupo, si chukua hizo pesa uvunje kibubu upige hodi kwa Azam.
Wekeza hapo kwa Feisal.
Jamani ehe, tunamtaka huyu mtu.
Ushauri wa Kaduguda huo.
Maana Lulu iko pale, wewe unaifuata wapi tena? Unaenda kuchukua watu chini ya kiwango cha watu ambao wako ndani ya nchi.
Ambao ukienda Tandika unawakuta wamejaa.
Wapo. Mwananyamala.
Ukienda Ilala unawakuta wamejaa.
Mkituletea mtu kutoka nje awe mtu.
Bana Amiri anatoka soko la Tandika. Anaitwa Amiri, anatoka soko la Tandika. Anasema Simba kumpata Feisal Salum sio zoezi kubwa. Tatizo uongozi ndo wanaleta siasa, lakini Feisal Salum naungana na Peter Passion. Mimi.